Kwa mbali utadhania ni mahala pa mkutano wa hadhara kutokana na wingi wa watu. Kinaya ni kwamba ilipo halaiki ya watu ni eneo la mkasa, eneo ambalo ni hatari kwa usalama, kama anavyodokeza mtaalamu wa masuala ya kiusalama Simiyu Werunga.
Jambo kama hilo likifanyika, kitu cha kwanza unatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba maisha yako hayako hatarini. So kwanza, kama umejikuta katika sehemu na hujui ni vipi unaweza kujitoa, ni kulala chini na kuhakikisha kwamba usiamuke mpaka mambo yote yawe yamekuwa shwari. Kama ni mlipuko umeusikia ukiwa mbali, usikimbie karibu na usiende mahala mlipuko umetokea, lakini kimbia ukienda opposite direction.
Usemi ambao umekuwa kibwagizo kila kunapotokea janga, ambapo wengi wana tabia ya kutaka kujua kinachotendeka kwa karibu mno.
This kind of explosion could have been caused by somebody, and then we must think about what would result to people crowding. They might want to access and have to cause more damage, kill more people.
Katika mlipuko wa leo hii katika barabara ya Moi hapa jijini Nairobi, maelfu ya watu walifurika kama nzige katika eneo hilo na kuwapa walinda usalama na waokoaji kazi ngumu kutekeleza wajibu wao.
People crowd, people exert force on the site, and we do not have proper ways of managing sites yet.
Ni swala ambalo kwa hakika ni mkasa pia ambao wakati wake haujawadia. Aidha, ni jukumu la kila mmoja kulinda maisha yake, na njia mojawapo ya kufanya hivyo ni kutokimbilia kwenye maeneo ya hatari. Charles Chalo, Citizen Nipashe.